J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni next time tena, karibu sana kwenye exclusive interview. Na hapa tuko shirika la utangazaji Tanzania TBC. Niko na mtu muhimu sana, niko na Nazareth Upete, na hivi ndivyo ambavyo tunaenda kupiga story kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa mara 29 wameweza kufuzu hatua ya fainali kwenye michuano ya CAF. Tutaenda kuangazia huu mchezo, lakini pia yale ambayo yanayokuja ambayo yanayofurahisha. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Yusuf. Point ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Brother, mambo vipi?
Ya, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anajalia uzima na tupo salama, alhamdulillah.
Sawa sawa, jua linawaka lakini Dar es Salaam.
Ya, alhamdulillah, ni neema. Mwenyezi Mungu anasema mtavipokea vipindi vingi ambavyo vyote vitakuwa na heri. Ndio maana anasema hata mpitapo kwenye yale ambayo kibinadamu tunasema magumu, yale ambayo kibinadamu tunasema mazuri, basi mara zote tunapaswa kusema alhamdulillah.
Sawa sawa, asante kwanza kwa kutupokea. Nataka tuzungumzie kuhusiana na mchezo ambao umechezwa jana wa shirikisho barani Afrika, Marumo Gallants dhidi ya Young Africans. Yanga amefanikiwa kufuzu hatua ya fainali. Kwa mchezo ule ulivyoutazama, kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa na mahitaji yale ambayo yametimia kwa Young Africa, lakini yametimia kwa ukubwa wake kwa sababu wameenda kushinda kwenye sehemu ambayo pengine walihitaji tu kulinda kile walichonacho mkononi, na hayajaja kwa bahati mbaya ama haijatokea kwa fluke, kwa sababu game approach kuanzia kwenye eneo la kuchagua kikosi mpaka walipofika kwenye mechi ile ilionekana wazi wanajua wanakwenda kucheza na timu ya namna gani. Naona Tuisila Kisinda akiingia kikosini badala ya Jezidu Kapel Moloko. Kennedy Musonda pia akiingia kikosini sehemu ambayo kwenye mechi iliyopita alicheza Tuisila. Pia Mudathir Yahya akaingia sehemu ambayo alicheza Stephane Aziz Ki. Manake mwalimu alikuwa anafahamu kile ambacho anakwenda kufanya, alikuwa anafahamu timu anayokwenda kabiliana nayo si aina ya timu ambayo unapaswa kuisubiri nyuma, unapaswa kwenda kwa attack kulingana na walivyo, unapaswa kwenda kutengeneza nafasi, lakini pia unapaswa kwenda kutengeneza urahisi wa timu kushinda. Nafikiri ni kitu ambacho tulikiona kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kuanzia kwenye approach ya mwalimu mpaka utekelezaji wake, execution ya kile ambacho mwalimu alikuwa anakifikiria, maximum concentration kwenye mchezo, dakika nyingi sana uwanjani Yanga walikuwa makini, nafikiri walideserve kupata kile walichokipata.
Sawa sawa. Tukiangalia kwa upande wa Marumo, labda kitu gani ambacho walikuwa wamebadilika kutoka kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa jana? Labda kulikuwa na improve yoyote kwa upande wao?
Improvement ilikuwa ni kwanza ni kupata goli, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza hawakupata goli. Lakini nafikiri kitu kingine ambacho kilibadilika kwa upande wao ni kuwafanya Yanga wasiwe comfortable kupossess mpira. Ukitazama Yanga wamepiga pasi 200 kama 72 ama 82 tu, kitu ambacho sizoeleka sana kwa siku za karibuni. Mara nyingi ukicheza na Yanga tunategemea wewe ndio utakuwa unausaka mpira muda mwingi, lakini hali ilikuwa tofauti. Yanga walimiliki mpira kidogo, lakini walitengeneza mashambulizi mengi. Kwa hiyo kitendo cha wao kuja kwa attack zaidi kiliwapa mwanya Yanga Afrika kutengeneza mashambulizi mengi, na ndio maana unaona mpaka dakika 90 zinamalizika Yanga amefanya on target, amepiga on target 6 dhidi ya off target 6 alizopiga, lakini Marumo kapiga on target 3 pekee katika mashambulizi 11, maana yake ana off target 8, kitu ambacho kinakuonyesha kwamba Yanga walikuwa bora kwenye kuwanyima comfortability wale wasifike kwenye eneo la mwisho, wakati wale walikuwa bora kuwazuia Yanga wasitengeneze, wasipige pasi zao ambazo wamezizoea.
Tunaweza tukasema Marumo kwenye mchezo wa jana au hata ndivyo style yao kucheza sio wazuri sana kwenye kukaba. Tunaona akija kushambulia wana hatari, lakini mashambulizi yakienda kwao Yanga akiforce kupiga counter tunaona wanapoteana.
Ni sahihi kwa sababu kwenye hatua ya makundi walifunga magoli 10, walifunga magoli 12 wakaruhusu magoli 10. Kwa hiyo uhai wao mkubwa upo kwenye kushambulia kupata magoli. Lakini namna gani wanavyozuia ndio kuna kigugumizi kingi. Na ukitazama safu yao ya ulinzi unaweza ukawaelewa haraka kwa nini wanaruhusu magoli mengi, kwa sababu wana wachezaji wengi wa kongwe. Mfano Velase ana miaka 34, goalkeeper Washington Arubi miaka 37 kasoro. Ukimzungumza yule defender wa kata na miaka 35, wachezaji wao wengi ni top ages. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanajaribu kuvifanya haviwezekani kwa sasa hivi. Wanataka kuforce the way ambavyo unataka kuforce ndio unaweza ukajikuta na overstretch, na uki overstretch tu lazima utakutana na shida nyingine kama misuli na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ili kujilinda wanapunguza eneo kubwa la wao kukimbia, na ndio ambayo imekuwa key factor yao ya kupata matokeo, lakini ilikuwa ngumu kwao kuweza kuhimili namna ambavyo Yanga walipata magoli.
Sasa tukiangalia mfano kama goli la pili the way lilivyotokea, Fiston Kalala Mayele ana force ku dribble, anatanguliza mpira mbele, lakini beki anamzidi spidi, anashinda bao. Kwa hiyo tunaweza kusema ni beki kutokuwa bora, yani hana hiyo, hana tuseme kama ulivyosema, yani kwamba age ndio imeenda hivyo au ni ubora wa Fiston Mayele.
Sifa ya mchezaji yoyote mzuri lazima wajue opponent anaokwenda kabiliana nao wana madhaifu gani na wana ubora sehemu gani. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu toka mechi ya kwanza magoli yote manne waliofunga Yanga dhidi ya Marumo ni ya mipira ya kimbizano. Hakuna goli ambalo limepigwa pasi 5. Kila goli limepigwa chini ya pasi 5. Goli la kwanza pale Mkapa lilipigwa pasi 3, goli la pili likapigwa pasi 4. Jana goli la kwanza limepigwa pasi 3 tu mpaka linakuja kupatikana. Goli la pili pia imepigwa pasi ya kwanza kupenyeza kwa Mayele, nafikiri alikuwa ni Dickson Job kama nakumbuka. Baada ya pale Mayele kakimbia na mpira, amefika sehemu ya kuachia, kaachia pasi ya Musonda ya tatu, goli likapatikana. Kwa hiyo Yanga walishajua weakness ya wale ni kukimbizana nao. Ndio maana hata kwenye squad selection walikuwa na watu wengi ambao wanakimbia. Kennedy Musonda anakimbia. Ukija kwa Tuisila ndo kabisa ndo michezo yake hiyo. Ukija kwa Mayele ana uwezo mzuri sana wa kukimbia. Sasa angalia goli la kwanza, Mayele anavyo receive mpira, anavyoanza kukimbia, inakuonesha wazi kwamba walikuwa wanajua udhaifu wa timu ile. Kwa hiyo ni lazima wajue defenders wanaokwenda kucheza nao ni watu wa namna gani. Ukishawajua ni watu wa namna gani, ni rahisi zaidi wewe kuweza kutimiza kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ameisoma timu ambayo anakwenda kucheza nayo na akafanikiwa kutimiza kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Sasa kwa aina ya uchezaji wa Mayele tunavyomuona akiipatia timu yake ushindi jana, ndo alikuwa mwarobaini kwa Young Africans. Tunamuona Mayele kwenye msimu ujao kubaki Young Africans, mechi kama hizi timu nyingi sana zikiwa zinatafuta mastriker na mastriker kupatikana aina kama ya Mayele sio kazi ndogo.
Ni kweli kwamba kuna upungufu wa mastriker, lakini swala la kubaki ama kuondoka naweza nisiwe na majibu sahihi kwa sababu sijui mkataba wake na Yanga walikubalianaje. Lakini uhakika mdogo niliokuwa nao ni kwamba atawindwa sana, atatafutwa sana na timu nyingi hapa barani Afrika, kwa sababu kila mmoja atatamani kuwa na striker wa namna yake. Striker mvumilivu ambaye juu anaenda chini anaenda, striker ambaye anaweza kapush yeye na mtu mwingine, lakini pia anaweza kabato kwenye 1v1, anaweza kafunga yeye mwenyewe, anaweza katengeneza nafasi kwa watu wengine. Kila alichokifanya jana ndio kuprove kwamba yeye ni striker, yani anafunga anapojisikia, anatoa pasi anapojisikia. Ni aina ya mastriker wachache ambao wana uwezo wa kufanya hivyo sasa hivi barani Afrika, kwa sababu na duniani kwa ujumla mastriker wengi wanaondoka. Yaani duniani sasa hivi ukiangalia timu nyingi zinatumia false number 9 kwa sababu mastriker asilia wengi wanaondoka. Kwa hiyo ukimpata striker ambaye ana uwezo mzuri wa kuhold mpira, kukimbia nao na kwenda kutengeneza nafasi, ni rahisi sana wewe kuweza kumtumia kwa level ya juu.
Katika top 5 yako barani Afrika Mayele yupo?
Ya mastriker?
Sema yeye uweke top 5 yako.
Bado nachelewa kusema hivyo kwa sababu kuna mastriker wengi. Of course anakuja vizuri, lakini Ama yupo vizuri, lakini kumweka kwenye top 5 sasa hivi ni mapema sana. Kuna watu kama kina Shalulile, kina Kahraba, wachezaji wengi ambao wanaendelea kufanya vyema nafikiri. Yes, lakini kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, yeah, he's a top.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.